Paka ni moja kati ya kiumbe mwenye mitazamo mingi sana katika ulimwengu wa kiroho, na sehemu yoyote utakapokutana na paka, basi amini ya kwamba ipo ishara kubwa sana iliyokuja katika maisha yako.
It's don't tell the bit oh.
Zipo ishara 10 zitakazokupa mwangaza mara baada ya kukutana na paka njiani. Huenda ulikuwa unaelekea kazini, ofisini au katika jambo lako lolote lile, kisha ukakutana na paka njiani akivuka barabara au akiwa amekaa kando ya njia. Basi amini ya kwamba ishara zifuatazo ndizo zilizobeba maana halisi ya uwepo wa paka katika maisha yako. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Namba 1, utakapokutana na paka njiani kwa kipindi ambapo ulikuwa unaelekea kazini au katika shughuli yako yoyote ile, basi amini ya kwamba paka uliyekutana naye ni ishara ya wazi juu ya jambo au kuharibika kwa mipango yako unayokwenda kuifanya kazini au katika sehemu yoyote ile. Hivyo utakapomwona paka amekatisha katikati ya barabara na wewe ulikuwa unapita aidha na gari au upo kwa miguu, basi amini ya kwamba hiyo ni ishara mbaya sana katika maisha yako. Huenda mipango yako isiende salama kama vile unavyohitaji iende. Huenda kazi yako ikaharibika kwa namna moja ama nyingine. Namba 2, paka ni ishara ya ulinzi dhidi ya maovu au hatari zinazoweza kukukumba katika maisha yako. Namba 3, uchawi. Kuna imani kadha wa kadha juu ya uwepo wa paka katika ulimwengu wa kiroho, na mara utakapokutana na paka, watu wengi wamekuwa wakisema na kuzungumza ya kwamba hiyo ni ishara ya uchawi. Huenda kwa namna moja ama nyingine jambo hilo likawa lina ukweli ndani yake. Imani ya uwepo wa viumbe hivi au paka mweusi ni mmoja kati ya kiumbe vya kichawi, na kukutana moja kwa moja inaweza kuwa ni ishara ya uchawi au nguvu za kisasa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo paka ni moja kati ya ishara ya uchawi. Namba 4, utakapokutana na paka mara nyingi huchukuliwa kama viumbe wenye intuition kali. Hivyo kukutana na paka mweusi inaweza kuwa ni ishara ya kufuata hisia pamoja na matarajio yako katika maisha. Hivyo utakapokutana na paka, kuwa makini sana na maisha yako. Kama kuna mambo mabaya unakwenda kuyafanya, hakikisha unaachana nayo kabisa.
It's don't tell the bit oh.
Huenda ukakutana na shida. Huenda wewe ni mwizi au ni jambazi kwa namna moja ama nyingine, au umepanga njama ya kwenda kufanya jambo ambalo sio jema. Utakapokutana na paka mweusi njiani, basi ni vyema ukaahirisha jambo lako kwa sababu utakamatwa tu. Namba 5, paka ni ishara ya mabadiliko katika maisha. Paka hurejesha mabadiliko na mara nyingi ni ishara ya kufanya mabadiliko katika maisha yako. Utakapomwona paka, basi kuwa na imani juu ya mabadiliko yatakayojitokeza katika maisha yako.
It's don't tell the bit oh.
Namba 6, kuwa mchunguzi. Paka ni wachunguzi wazuri sana, na mara ukutanapo na paka njiani, inaweza kuwa ni ishara ya kwamba wewe unahitajika kuwa macho na kuwa mwangalifu katika maamuzi yako, na ndiyo maana utakapokutana na kiumbe hiki tu, moja kwa moja akili yako itashtuka. Pia utakuwa mwoga kwa sababu paka ni moja kati ya kitu kitakachokuja katika maisha yako kukukumbusha juu ya mambo mbalimbali katika maisha yako. Namba 7, kivutio. Mara nyingi paka huvutia watu kwa sifa zao za ajabu. Hivyo kukutana na paka mweusi inaweza kuwa ni ishara ya kuwa wewe ni mmoja kati ya mtu wa kipekee kabisa unayewavutia watu wengi sana, kwa sababu viumbe hivi vinaambatana moja kwa moja na nguvu pamoja na ulimwengu wa kiroho. Hivyo paka ukiona amekuwa karibu na wewe, basi amini ya kwamba wewe ni mmoja kati ya mtu mwenye roho nzuri na busara ndani yake, na ndiyo maana amejaribu kuwa karibu yako. Wapo watu wengi sana wanaopendwa na wanyama. Ikitokea mnyama yoyote anakupenda, basi amini ya kwamba wewe ni mtu mwema mbele zake. Lakini ikitokea wanyama wanakuchukia, basi amini ya kwamba Unahitajika kujitafakari juu ya mambo kadha wa kadha unayoyafanya katika maisha yako, na ndiyo maana hata paka atakapomuona mwizi au mbwa atakapomuona mwizi, hawa wote huwa hawafurahishwi na ujio wa mtu yule, kwa sababu wamekwisha kufahamu juu ya imani pamoja na dhima ya mtu yule kutoka katika ulimwengu wa kiroho, ya kwamba amekuja katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya jambo baya kabisa. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi. Namba 8, umoja. Mbali na kuwa ishara ya uchawi, lakini hadithi za kisasa zinatuambia ya kwamba kukutana na paka mweusi inaweza kuwa ni ishara ya kukuunganisha wewe na mambo tofauti katika maisha yako. Huenda ikawa ni ishara ya wewe kukutana na watu wa tofauti kabisa huko unapokwenda mara baada ya kukutana na paka huyo, na huenda watu utakaokwenda kukutana nao wakayabadilisha maisha yako kabisa. Namba 9, uvumilivu. Paka ni viumbe wenye uvumilivu na subira, hivyo kukutana na paka mweusi inaweza kuwa ni ishara ya kujifunza uvumilivu katika maisha yako. Namba 10, utakapokutana na paka mweusi njiani, basi amini ya kwamba hiyo ni ishara ya furaha.
It's downtown the bit oh.
Huenda furaha ikaja katika maisha yako, au huko unapokwenda ukakutana na furaha pia, japokuwa watu wengi wanaamini sana juu ya mabaya yatakayokuja kuwakuta katika maisha yao, wanasahau ya kwamba kiumbe huyu huenda akazungumza juu ya uchawi, lakini huenda akazungumza juu ya bahati nzuri na vile vile akazungumza juu ya furaha. Hivyo utakapokutana naye, jaribu sana kuwa mwangalifu na huko unapokwenda, kwa sababu sio kitu kitakachokuja kukukuta ni kibaya tu, vitu vingine ni vizuri kwa namna moja ama nyingine.
It's downtown the bit oh.
Hivyo usiogope kukutana na kiumbe huyo mahali popote pale, kwa sababu hizi ndizo ishara 10 mara baada ya wewe kukutana na paka njiani. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi. Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.